Wao mechi yao dhidi ya Simba huwa ni mechi kweli kweli. Singida pamoja na malengo yao mengine yote, lakini lengo mama la Singida ni kuisumbua, ni kuipa tabu Simba Sports Club. Yaani hili wanaweza wakarukaruka wanavyoweza kurukaruka, wanaweza kukataa wanavyoweza kukataa, lakini huo ndio ukweli kwenye mioyo yao, na ndivyo wanavyoambiwa, jamani, fanyeni mnavyofanya, sisi mechi yetu mnyama afe.
Jamaa,
Very good. Fanyeni mnavyofanya, mnyama lazima apasuke. Kwa nini tunamfunga? Kwa sababu tu ya uwezo wetu na maandalizi ambayo tunakuwa tunayafanya kwenda kucheza na mpinzani wa namna hiyo. Lakini huo ndio uhalisia wa 100%. Watarukaruka wanavyorukaruka, watakataa wanavyoweza kukataa, lakini huo ndio ukweli wa 100%. Na uzuri tunazungumza nao, wanatueleza wenyewe namna ambavyo huwa wanajiandaa kwenye mechi dhidi ya Simba. Kwao inakuwa ni mechi ya aina gani, lakini wakicheza mechi nyingine
Mfano kama
maandalizi tofauti.
haki ya Mungu, Singida hawezi kupata ubingwa Singida kwenye hii nchi
Kwa nini?
Kwa sababu ya Simba na Yanga pale juu.
Hawezi kupata ubingwa kwenye hii nchi Singida, hawezi hawezi
Hana kikosi, hana quality au
Kwa hiyo semaje, malengo ya Singida ni kumfunga Simba.
kupata ubingwa kwenye hii nchi, kumsumbua.
Yaani kwenye ligi kuu malengo yake
Singida ni unajua Marekani anakuaga na nataka nini hizi ile Fort Jesus ya Kenya inaitwa nini ile ngome. Marekani anakuaga na ngome nyingi. Zile ngome ndio zinatumika kushambulia mpinzani, alafu Marekani mwenyewe anakuwa yuko safe. Ndio Singida, sijui mnaelewe. Singida ni kangome, kazi yake yeye ni kuishambulia Simba Sports Club ili mpinzani wetu sisi mkuu aendelee kuwa salama.
Simba. Marekani hapo nani?
Hayo ndo malengo ya Singida. Na uzuri mimi Singida nawajua vizuri mno,
Kwa hapo sasa.
unawafahamu
vema sana. Na tukishamaliza mechi mna bahati nyinyi leo. Mna bahati sana. Tulitumwa tuje tuwazuie.
wanaagizwa.
Sijui.
Semaje sasa, nani anayewatuma?
Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao tunawajua kabisa kabisa malengo yao. Na sisi hatutaki mechi nyepesi, ili lazima lieleweke. Tunataka tu fair competition. Unachotupa sisi mpe na mwingine hicho hicho. Simona leo tumekuja kufanya mazoezi hapa uwanja wa Liti. Kama kanuni ingebaki kuwa ile ya zamani ya kwamba mgeni afanye mazoezi kwenye mechi kwenye uwanja wa mechi, leo mngeshuhudia vita pale.
Uwanja wa Meja.
Mngeshuhudia vita ya kiwango cha hali ya juu pale katika uwanja wao. Yaani pamoja na kanuni kuturuhusu, lakini wangefanya yani wangefanya kila aina ya hila ili mradi mnyama asi. Tumefanya hivyo msimu uliopita, wakajifungia chumbani kwao pale, wale viongozi wao, yule sijui nani walikuwa kwaga mjini zamani, siku hizi wako huku, wamejificha kwenye vyumba vyao vile wanatuangalia. Yaani ilikuwa ni vurugu mechi, vurugu mechi. Sasa haya ndio mazingira ya Singida dhidi ya Simba. Wengine wakija piteni, fanyeni tu hivyo yani. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaifahamu vizuri na hatutaki watulegezee kama wanavyofanya sehemu nyingine. Tunataka watupe mechi kweli na ubora ndio ambao utaamua. Kama siku zote kuna siku moja tumekuja kufanya mazoezi hapa, ilikuwa ni -1. Hapa kipindi hicho wanatumia uwanja wa Liti. Kwa sisi tumetoka zetu hotelini tunakuja kufika maeneo hapo tunaona basi la Singida linakuja wangu wangu. Kulikoni? Umeona? Sisi tukawa tushakuja tumekaa mlangoni hapa. Tunasubiri geti lifunguliwe. Yule dereva wao alipokuja na gari, alipoona sisi tushakaa mlango wa kuingia, akageuza haraka haraka akazunguka huko nyuma, akaja mlango wa geti la nyuma hapa. Wakafunguliwa wakaingia. Sisi tukabaki pale getini. Sisi tulikuwa tuna haki ya kufanya mazoezi siku hiyo.
Wenyewe wakaja wakafanya mazoezi. Yaani ule muda ambao Simba anatakiwa kufanya mazoezi, na wao ndo wakaja wakataka kufanya mazoezi muda huo huo, ili mradi tu waizuie Simba isifanye mazoezi. Basi tukatoka zetu hapo Simba, tukaenda zetu, kuna uwanja mmoja hapo sio FFU sio nini, mbaya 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 sana tu. Umeona? Tukafika pale tukanyosha tu viungo au tukaondoka. Sasa hayo ndiyo maisha ya Singida. Hatutaki tu kusema kwa sababu mkubwa saa nyingine unamezea unasema anyway, acha tukutane uwanjani.
Yako mengi.
Tukapiga simu sio kwa kiongozi wamiliki wa viwanja, jamani, hayo maelekezo wenye uwanja wenyewe wanaogopa kuwapa uwanja. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanatokea nyuma ya pazia na Singida, mengine tunaamua tu kuyamezea, lakini yote kwa yote tunakutana uwanjani, tunacheza uwanjani, na mwenye kiwango bora anachukua zake alama tatu, maisha yanaendelea.
Zungumza na mashabiki semaji. Kuna walaunga safari.
Ya, jambo la msingi sana kwa mashabiki ni kununua tiketi. Kuna changamoto ya ununuzi wa tiketi kwa sababu ya upya wa mfumo, na wengi wamekuwa wakihangaika na wakipata tabu. Juzi ile tumeona namna ambavyo pale Kirumba uwanja ulikuwa ni mweupe sana kwa sababu ya changamoto ya ununuzi wa tiketi. Wengi walikuja wakashindwa kununua tiketi, mwingine ana bando, mwingine ana kiswaswadu, mwingine hajui tu, maana unatakiwa uwe na email kama unaomba kazi, unatakiwa sio ufanyaje. Kwa hiyo vitu ni vingi. Sasa kwa sisi wa Tanzania, namna ambavyo tumezoea urahisi wa maisha yetu, unajikuta unashindwa kupata haki yako ya msingi ya kununua tiketi. Mimi niendelee kusisitiza mashabiki kuanza kununua tiketi mapema. Mfumo ni mzuri na ni rahisi kama utaamua kuuendea, lakini kama utaamua kukaa pembeni na kulalamika, mfumo huu utauona mgumu. Na kwa huku Singida kuna watu wanatoka mbalimbali huko na nini, haipendezi mtu umeshatoka zako huko nani huko Kiomboi, umekuja zako hapa alafu ukafika hapa ukashindwa kuingia uwanjani, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo anza mapema kununua tiketi, ukishindwa tafuta msaada ili uwe na uhakika wa